Taarifa hiyo. Mtazamaji, Waziri wa Fedha John Mbadi amefichua kuwa kuwepo kwa idadi kubwa ya washauri katika serikali ya kitaifa ndiyo changamoto kuu katika kudhibiti mzigo wa mishahara ya wafanyakazi wa umma. Mbadi katika kikao na magavana ameonya kuwa iwapo serikali za ugatuzi zitafuata mkondo huu itakuwa vigumu kudhibiti mishahara. Aidha, Mbadi amesema kuwa ni wakati mwafaka wa serikali kuangazia upya umuhimu wa idadi ya washauri walioajiriwa.
But I want to dissuade you from borrowing bad manners from national government. There are so many offices that you are just creating because they exist in national government. We should put pressure on the national government to disband those offices instead of replicating them at the counties. They make no sense. They are of no use. Unnecessary number of advisors, advisors for border border, advisors for fishermen or fishing community. They don't add value. They don't add value. Even in the national government, we have too many advisors which don't add value at all. You have line officers, technocrats, people who are, if they are not up to the task, they should be removed from office and then others take over their responsibilities instead of again replicating and creating the same position. So I would challenge you that you don't borrow these bad manners from the national government. Instead, you should help put pressure on the national government to leave their bad habits and employ prudent use of public resources.